Leo nataka tuzungumzie swala la mapenzi. Hivi utajuaje kama mwanamke anakutaka kimapenzi? Kitu gani kinaweza kikakuonyesha wewe kwamba huyu mwanamke mimi ananitaka kimapenzi, si urafiki tu wa kawaida? Unakuta unaweza ukawa na msichana mmekaa kwa muda mrefu kama marafiki tu, mnasaidiana hili, mnaongea, mnabadilishana mawazo, mnafanya nini, lakini inafikia wakati anakwambia naomba zawadi. From nowhere anakwambia tu bana, naomba zawadi. Wewe kwa mtazamo wako utafikiria kama ni rafiki yangu au ni mtu wa karibu ambaye tunasaidiana mambo fulani fulani, lakini yeye anakuwa tayari ameshabadilika. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu huyo anafanya hilo jambo kwa sababu anakupenda, lakini hawezi kukuambia. Wenzetu wanawake wameumbwa katika hulka ya aibu, hawezi kusema kile alichokikusudia yeye moyoni mwake, isipokuwa wewe unaweza ukamuona mwanamke yule kwa matendo yake kwamba nini anachokifanya kwako na wewe unamfanyia nini. Mwanamke siku zote huangalia moyo wa huruma wa mwanaume. Mwanaume wewe unapomsaidia mwanamke yule, huhisi kwamba wewe una moyo fulani. Jambo fulani la kujifanya kwake kuwa rahisi zaidi, ndio yeye hukuelekea wewe katika hali fulani ambayo inaweza kumfanya ajue mwanamume huyu mimi ananipenda au mwanamke huyu mimi ananipenda. Zawadi inamfanya mwanamke kuwa na upendo zaidi. Kwa mfano jiulize, kulikuwa na birthday ya mtu fulani ambayo wewe unamjua, lakini yeye hajui kama wewe unajua kama leo ni birthday yake. Basi fanya surprise kwa ajili ya birthday hiyo, alafu utaniambia nini utakachokiona mbele yako, au yule mtu atakufikiriaje wewe kwamba umemchukuliaje. Kwa hiyo utakuta kwamba yeye ameona thamani kubwa ya wewe kumthamini katika siku yake ya kuzaliwa, bila yeye kukuambia kwamba naomba niletee zawadi, lakini wewe moyo wako umekutuma kwamba uandae zawadi umpelekee mtu yule, naye akaipokea ile zawadi, lakini katika moyo wake anakufikiria wewe una upendo wa aina gani. Kwa hiyo zawadi inaweza kukusababishia wewe kumpenda mtu au kuonyesha upendo au uhalisia wa mapenzi yako kwake. Ni sasa kama hata kwenye ndoa jinsi ilivyo. Kwenye ndoa unakuta mwanamume anatoka kazini anamletea zawadi mpenzi wake au mke wake. Ule ndio tunaita upendo. Mwanamke anatoka anarudi nyumbani anamkuta mume wake yupo nyumbani anampa zawadi. Ule ndio upendo. Sasa kwa watu ambao nyinyi hamna mapenzi ila ni mna mahusiano tu ya kawaida au rafiki au ndugu au watu tu ambao mnakutana kutana tu mara kwa mara stendi, labda kwenye gari au kazini, ikafika siku akwambia mwanamke, kaka Fredi, naomba zawadi yangu. Unamuuliza zawadi gani? Hii jamani, si zawadi yoyote tu. Sasa wewe unabidi ujue kwamba yeye anataka zawadi gani anayotaka yeye. Basi kesho jaribu kununua zawadi fulani ambayo unaona inaendana na yeye, umpe. Alafu utaona ni nini ambacho kipo yeye kwake, au yeye anataka kuonyesha nini kwako. Hilo ni jambo dogo la zawadi, lakini zawadi ina jambo kubwa ndani ambalo limejificha. Na jambo hili linaweza likawa zuri au linaweza likawa baya kwako. Kwa maana unaweza ukakuta ukatoa zawadi ukamuumiza mtu pasipo wewe kujua kwamba zawadi hii inampelekea mtu kuumia zaidi. Basi kwa leo naomba niishie hapa. Tutawasiliana tena katika kipindi kijacho. Endelea kusubscribe page yetu ili uweze kupata darasa zaidi kila siku.